Unazoziona hapa mtazamaji wa Manara TV ni takriban tiketi 100 ambazo zimenunuliwa na Haji Sunday Manara pamoja na Zaylissa maalum kabisa kwa ajili ya kikundi maalum ambacho kitafunga safari yake kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule Algeria. Mchezo muhimu sana kwa upande wa Young Africans ambapo kitaalam zaidi inasemekana ni kama Pacome Day. Atatueleza kwa undani zaidi tiketi zinaelekea wapi na anajisikiaje kupata nafasi hii kwa mashabiki ama kikundi maalum ambacho kinaenda kushuhudia mchezo huu. Karibu sana.
Asante, naitwa Clifford Rugora, ni afisa wa matawi, mashabiki na wanachama klabu ya Yanga, lakini pia ni msimamizi wa kikundi cha Nyuki wa Kijani na Njano, kikundi cha ushangiliaji cha klabu ya Yanga. Tumefurahi kupata tiketi hizi 100 kutoka kwa kaka yetu Haji Sunday Manara pamoja na mkewe Zaylissa, na tunasema kwamba asante kwa sababu zinakwenda kusaidia pia wahamasishaji wetu wale wanaokwenda kushangilia uwanjani ili waweze kuwahamasisha wachezaji na hatimaye tuweze kuibuka na ushindi. Na kikubwa zaidi tunamuomba kaka Haji asiishie kwenye mechi hii tu, mechi zijazo pia awe anafanya hivi ili kuweza kuisaidia klabu yake ambayo anaipenda na wahamasishaji wetu wakawa wanapata nafasi ya kwenda kushangilia uwanjani.
Lakini kwenye hili swala la hamasa pale uwanjani imekuwa kama desturi ya sisi wa Tanzania kushindwa kushangilia dakika zote 90. Ni morali na kwa chini ama ile strength na health ya kushabikia dakika zote 90 hatuna.
Ni utamaduni. Huko nyuma kwa kweli sisi kama Watanzania hatukuwa na utamaduni wa kushangilia dakika zote 90. Kwa hiyo tunakwenda tunajaribu kubadilisha utamaduni, ndio maana kwa kuunda hivi vikundi vya ushangiliaji angalau wao waonekane tofauti, watu waanze kuiga kwamba namna hii ndio inastahili kwamba kuweza kushangilia. Kama mmekuwa mkiona mechi nyingine zilizopita zile za nyuma, mtagundua kwamba kikundi hichi kinakuwa kina shangwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo yote kwa yote hayo ni kwa sababu tunataka tuwaambukize mpaka mashabiki wengine wote wakiwa uwanjani wajue kwamba wajibu wao ni kushangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Pacome Day leo sioni bridge.
Kitaalam zaidi, naenda muda sio mrefu pale yuko Petit Man pale. Nikifika pale naweka Pacome Day kitaalam zaidi.
Pengine kwa tiketi hizi tukutarajia naye kukuona katika hao watu ukiwaongoza vijana wako katika hamasa ya dakika zote 90.
Hakika mtaniona.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga ambao bado hawajafunga safari ya kuelekea uwanjani?
Wafike uwanjani leo, tumewaandalia burudani, wachezaji wamewaandalia burudani nzuri na inshallah tutaibuka na ushindi. Kwa hiyo vibe litakuwa mwanzo mwisho kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Shukrani sana.
Asante.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, ni tiketi hizo 100 ambazo zimeandaliwa maalum kabisa kwa kikundi cha Nyuki kama sikosei, Nyuki wa kijani na njano, kikundi maalum cha kushangilia na kutoa hamasa kwa wachezaji kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90.
Nyuki wa kijani na njano.
Ungetamani kukiona hicho kikosi, basi kaa karibu na TV yako ama funga safari yako kwa kuchukua nawe tiketi yako yoyote, mzunguko VIP ama yoyote ambayo unaona inastahili kwako kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia ni kwa namna gani kikosi cha Nyuki wa kijani na njano wanashangilia kwa dakika zote 90. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.